Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, Waislamu, assalamu alaikum. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Amka na Ushindi. Siku ya leo nataka nikufundishe jambo moja. Nimesoma Biblia siku ya leo nikataka niseme na mtu wewe ambaye umeumia moyo, umeumizwa sana, umekuwa na majaribu kila siku, kila wakati, kila saa. Usivunjike moyo, maana tumaini lako li karibu. Naomba nisome kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo lina wakati wake na kusudi lake chini ya mbingu. Naendelea mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Mstari wa 3, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka. 5, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Kuna wakati sasa hivi ambao uko nao ni wakati mgumu. Watu wamekuacha, marafiki wamekuacha, ndugu wamekutenga, hakuna mtu aliye anakukumbatia, hakuna mtu anayekusaidia, hakuna mtu anayekufuta machozi kwa ugumu ulionao, kwa mazito unayopitia sasa. Ninakwambia ndugu rafiki unayetutazama katika chaneli yetu, hilo ni jambo la wakati tu ambalo sasa hivi unapitia, lakini Mungu anakuandalia wakati wa kicheko mbele yako. Jaribu unalopitia leo sio kwamba litadumu miaka yoyote. Mtu mgumu anadumu, lakini jaribu alidumu. Mtu aliye imara, mtu aliye jasiri ndiye anayedumu, lakini jaribu alidumu katika maisha yako. Jaribu linapita, matatizo ulionayo yanapita, ugonjwa ulionao unapita, hautadumu katika maisha yako. Lakini ukisimama imara utadumu na utashinda uzito wa jambo ulilonalo. Usivunjike moyo watu kukuacha, usivunjike moyo mke kukuacha, usivunjike moyo mpenzi kukukataa, usivunjike moyo kwa wale watu ambao wamekukimbia, usivunjike moyo kwa ndugu kukuacha. Mungu hajakuacha. Mungu bado yuko na wewe. Mungu bado anakupigania. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wake kuanzia wa pili, ukisoma pale, upitapo kwenye maji mengi hayatakugarikisha, kwa maana mimi Mungu niko pamoja na wewe. Upitapo katika moto hautoteketea, kwa maana mimi Mungu niko pamoja na wewe. Vivyo hivyo ninasema na wewe mtumishi wa Mungu unayenisikia, bado Mungu hana mengi na wewe. Songa mbele, usivunjike moyo. Songa mbele, usilie. Songa mbele, jitie nguvu. Watu wakikukimbia, Mungu atakusogelea. Watu wakikuacha, Mungu atakukumbatia. Maana yeye ni Mungu anayewapenda wote wenye mwili. Hata wewe anakupenda. Jipige kifua, songa mbele. Mama usilie, baba usilie, mwanamke usilie, kijana usilie. Mungu bado anaishi kwako. Songa mbele, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe. Amen.